That where Aden Duale is coming from, ndio watu wengi wanakuwa appointed katika idara ya SHA kutoka sijui Mandera, sijui kutoka Garissa, sijui kutoka Dujis na wapi. Hao ndio watu sasa. Umetoa mtu Garissa, umempeleka Kakamega, umempeleka Busia, umempeleka Vihiga. Huyu mtu haelewi zile changamoto ambazo watu wa Vihiga wanapitia, haelewi zile changamoto ambazo watu wa Busia wanapitia. Akiwa pale haezi panga, itabidi.
Welcome to ISRAYOHANA TV, where knowledge is the key.
Asante sana. Mimi ni kwa majina naitwa Joseph Asamba, nikiwa spika Bunge la Mwananchi Jacaranda. Leo hii nataka kuzungumzia mambo kuhusu SHA. Wakati walikuwa wanasema kwamba SHA haifanyi kazi na ikabidi tuchukue nafasi tuingie katika mahospitali tujue hii mambo ya SHA iko namna gani. Na of late last week nimekuwa katika hospitali kadhaa nikitaka kujua kama SHA inafanya. Ile kitu mimi nataka kuambia serikali yetu ya Kenya kupitia waziri wa afya Bwana Aden Duale ni kwamba SHA kufanya si shida. What Kenyans need ni service delivery. Nimekuwa katika hospitalini nimepata kwamba especially katika hospitali tulizofanya utafiti ni hospitali za kiserikali. Nimepata kwamba hospitali hizi za serikali SHA inafanya kazi lakini hakuna matibabu yeyote. Mtu anaweza enda tu hospitali akae kule, alale, aamuke, akule chakula cha hospitali, then after that watamwambia SHA inafanya, lakini hakuna services zozote ambazo hospitali ziko nazo. Hakuna madawa katika hospitali zetu za Kenya za kiserikali. Nauliza Aden Duale, dawa kutoka KEMSA zinaenda wapi? Hatujui dawa ambazo zitakazo zikuwa distributed kwa national hospitals. Sijui hizi madawa ziko wapi, kwa sababu kuna wananchi ambao wanaumia kule chini, sio kwa sababu SHA haifanyi, kwa sababu hakuna madawa hospitalini. Hata yule mtu ambaye ako na pesa zake, kwa sababu nimeona kwamba katika hospitali zetu za serikali sio SHA peke yake ndio health insurance ambayo wanatumia. Kuna watu wanatumia insurance zingine tofauti tofauti, lakini hizi hospitali hazina matibabu, hazina dawa. Hospitali mingi sana nimepata ya kwamba ziko na ma-interns, hakuna hata madaktari kwa hizi hospitali. Nimeona watu wanaaga dunia katika mahospitali za kiserikali kwa sababu ya ukosefu wa matibabu na ukosefu wa madaktari. Especially ile hospitali ambayo tumekuwa ndani kubwa kabisa ni ya Vihiga Referral Hospital. Number one, haina daktari. Wale ambao wako pale ni ma-interns peke yao. Kwa hivyo unapata watu wanakuja hospitalini, yes, SHA inafanya, lakini hakuna service zozote. SHA itakulipia tu kitanda na consultation fee. Lakini ile sababu ambayo inafanya watu tunachangia katika matibabu, hatupati those services. Kwa sababu daktari hata kuhudumia. Tumepata ya kwamba vifaa mingi sana za kupima, hata kifaa kidogo tu ya kupima damu, hospitali ya Mbale haina. Na sio hiyo peke yake, najua kuna hospitali zingine mingi sana ambazo hazina hizo vifaa. Kuna vifaa za x-ray, hospitali hazina, oxygen, hospitali hazina. We don't have services in our hospitals, Mr. Aden Duale. Wakati mnakuja on public kuja ku address mambo ya afya, muna address mambo ya financing, SHA peke yake, but you don't address the issue of service delivery. Lazima tujue kwamba hospitali zetu kama SHA inafanya kazi, hospitali zetu zichukue madawa zipeane kwa wagonjwa. Ninashangaa kuona ya kwamba serikali katika stores zetu za SHA, za KEMSA, dawa ziko, lakini tumegundua kwamba hizi dawa zinaenda katika hospitali za kibinafsi. Dawa ambazo inatakana ziende kwa hospitali za serikali, hizi madawa zinaenda kwa hospitali za kibinafsi. Na zinaendaje kwa hospitali za kibinafsi? Kupitia kwa watu ambao ni maafisa wa kiserikali. Unapata ya kwamba mtu ni daktari, unapata mtu anafanya kazi katika idara ya afya, anachukua dawa ambazo zitakazopelekwa hospitali, wamefungua chemist zao private. So unapata kwamba dawa ambazo zitakazo ziendee mwananchi kwa hospitali, hizi dawa zinaenda kwa private chemistry.
Unaenda hospitalini, dawa yoyote hadi paracetamol, surely amoxicillin, unaandikiwa enda kwa chemist ununue. Dawa zote ambazo inatakana wanakuandikia uende ununue nje. Sisi Wakenya tunajiuliza, je, SHA inafanya kazi kwa matibabu ama inafanya kazi uende tu hospitali ulale alafu SHA ilipe? SHA inalipa pesa, lakini matibabu kwa watu wetu hawapati. Aden Duale, ninaona umechagua maafisa ambao watakuwa wanasimamia idara za afya katika kaunti zetu mzima. Nataka nikuombe ya kwamba go and scrutinize that list. Tunaona ya kwamba umepatia Waislamu ama Wasomali wamechukua the larger part of the appointees that you made. Tunajiuliza, Kenya hii mtatumikia Wakenya kweli? Kwa sababu we have seen the kind of discrimination and intimidations when it comes to public service. Tunaona ya kwamba watu wetu they are not getting services. When it comes to appointments, how comes that where Aden Duale is coming from ndio watu wengi wanakuwa appointed katika idara ya SHA, kutoka sijui Mandera, sijui kutoka Garissa, sijui kutoka Dujis na wapi. Hao ndio watu sasa. Umetoa mtu Garissa, umempeleka Kakamega, umempeleka Busia, umempeleka Vihiga. Huyu mtu haelewi zile changamoto ambazo watu wa Vihiga wanapitia, haelewi zile changamoto ambazo watu wa Busia wanapitia. Akiwa pale haezi panga, itabidi apangwe. Yes, ni mkubwa, lakini sasa kwa sababu hawezi kuelewa ni matibabu gani ambayo hao watu wanakujanga sana sana, kwa sababu unaweza pata kwamba kila kaunti kuna zile magonjwa ambazo zina dominate, lakini wakati unatoa mtu Garissa, Mandera, anakuja kusimamia idara ya afya Nandi, Trans Nzoia, Uasin Gishu, unajua umetesa watu wa kule, kwa sababu huyu mtu haelewi those villages, haelewi hawa watu wanakaa namna gani, haelewi changamoto hawa watu wanapitia, lakini sasa yeye amekuja tu pale kama manager. Therefore, when it comes to appointments, my friends, Aden Duale na maafisa wengine wa kiserikali, when you are appointing these people, you should also consider, there are several factors to consider while deploying such kind of officers in our counties to ensure that they are not just going to sleep, but they are going to deliver services to the people. Our people are not getting services because of negligence. And this negligence comes as a result of people who are being deployed there without the full information and ideas of what should be happening at that particular point. Kwa hivyo mimi jambo langu kuu siku ya leo ni kwa serikali yetu ya Kenya. Patieni wananchi matibabu, patieni wananchi services ambazo wanahitaji. Deploy doctors, deploy nurses. Let our hospitals be equipped properly na bidhaa ambazo ni za hospitalini za matibabu. Isikuwe tu ni hospitali inaitwa referral hospital, lakini services ambazo ziko pale ni za zahanati, dispensaries. Hata ni heri mtu aende kwa dispensary kuliko aende katika hospitali ya kiserikali, kwa sababu ile kitu inafanya watu waende kwa hospitali ya serikali ni kusema ya kwamba walipiwe na SHA, lakini kufika pale hakuna matibabu. Watu wengi sana wamekufia katika hospitali za kiserikali kwa ukosefu wa matibabu. Kwa hivyo sisi tunawaomba serikali, consider deploying people who understands what they are going to do and where. Consider giving medicine and drugs to public hospitals, and then consider deploying health services according to how people deserve them. Thank you.